Bana, mambo yanaendelea kunoga na mambo yanazidi kuwa matamu sana huko South Africa, na Diamond Platnumz sasa hivi amesema siwezi kuvumilia hili, lazima nikutane na Zari the Boss Lady. Inasemekana kwamba Zuchu aliweka limitation kwamba Diamond Platnumz hakuna kabisa kukutana na Zari the Boss Lady. Unakumbuka vizuri mwaka jana kulikuwa kuna birthday ya Tiffah, ilikuwa ni mwezi wa 8 hiyo. Sasa kipindi kile kwenye birthday ya Tiffah, msanii Diamond Platnumz alijitahidi sana kwenda kwa Zari pale, na alikuwa ana ukaribu mzuri kabisa na Zari. Kuna picha mbalimbali ambazo tuliziona, na inasemekana kwamba Zuchu alichukizwa sana, hivyo akamkataza Diamond Platnumz kukanyaga nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Sasa kuanzia kipindi kile mwezi wa 8 mwaka jana hadi mwaka huu hapa ni zaidi ya mwaka mmoja sasa hivi Diamond Platnumz hajakanyaga kabisa nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Hilo ni jambo ambalo tumeshuhudia pia. Sasa jana Tiffah ametuibia siri na alikuwa anamwambia mama yake kwamba baba yake anakwenda South Africa na atafikia nyumbani kwao pale kuwasalimia. Hilo ni jambo ambalo Tiffah aliongea jana. Kuna hii hapa video moja inamuonyesha Zari alipokuwa anawapokea watoto wake kutoka Tanzania, na Tiffah hapa akawa anamwambia Zari kwamba baba anakuja soon, kwamba baba ametuahidi kwamba anakuja hivi karibuni, na mimi na imani kabisa kwamba Diamond Platnumz anakwenda pale kwa ajili ya kusherehekea birthday ya Tiffah ambayo inakuwa wiki lijalo, naona inakuwa tarehe 8 mwezi wa 8, naona hiyo ndo birthday ya Tiffah. Itakuwa tarehe 7 mwezi wa 8 kama sikosei. Sasa moja kwa moja Diamond Platnumz amesema kwamba lazima nihudhurie hiyo birthday na nitakuja kwa Zari the Boss Lady. Sisi wa Tanzania tuna furaha na tunasubiri kwa shauku kubwa kabisa kuona kwamba Diamond Platnumz akienda kwa Zari itakuwaje this time, kwa sababu Zuchu alimkataza, lakini Diamond Platnumz amesema kwamba lazima nije kwa ajili ya kusherehekea birthday ya mwanae. Bana, hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa ya kuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.